Moja kati ya simulizi ambazo Kristu anawatokea wanafunzi wake baada ya kufufuka ni ile ambayo anawatokea kando ya bahari ya Tiberia, pale ambapo Petro anawashauri wenzake warudi kwa ajili ya kufanya uvuvi, na wanavua usiku kucha hawapati chochote. Asubuhi Kristu anasogea karibu yao na kuwauliza, mmepata chochote? Wanamwambia hapana. Ndipo anapowaambia watupe lile jarife upande wa kulia, na anapotupa jarife lile tunaambiwa wanapata samaki wengi sana. Idadi tunaambiwa ni 153, lakini pia tunaambiwa kwamba walikuwa wakubwa sana. Injili hii ya Yohane inaweza ikatutafakarisha. Kwanza tunaona kwa namna pekee huyu mwandishi wa sehemu hii wa Injili hii ya Yohane anakumbuka. Sio tu kwamba anakumbuka alipata samaki wengi sana, anakumbuka idadi 153, lakini pia anakumbuka kwamba walikuwa ni wakubwa sana. Kuna jinsi ambavyo watu wa shukrani hukumbuka yale waliotendewa na Mungu. Wanakumbuka jinsi walivyoomba, wanakumbuka yale waliopokea, na muda mwingine wanakumbuka hata sifa ya yale walioyapokea. Kama ilivyo katika Injili ya Yohane, Injili hii tunayosoma katika sura ya 21, anatuambia samaki hawa walikuwa wakubwa na wengi. Je, unakumbuka yale ambayo ulimwomba Mungu na akakujalia? Unakumbuka yalivyo kwa maana ya sifa ya yale aliyokujalia? Jitahidi kuyakumbuka leo ambayo Mungu amekujalia, na yeye ataendelea kukubariki zaidi, kwa sababu watu wa shukrani hukua wakikumbuka yale ambayo Mungu amekwisha watendea.